Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi mbalimbali wa serikalini, nawashukuru sana kunipa fursa hii kuzungumza na wanafunzi wenzangu. Mimi naweza kujitambulisha kama Salim Azizi na miaka umri ya 31, na nimejitambulisha kama mwanafunzi mwenzenu kwa sababu mimi naamini katika maisha kitu kikubwa ni kusoma. Kwa hiyo bado naendelea kusoma, na nyinyi hata kama mkimaliza kusoma kuna bado masomo mengi ya kujifunza. Katika maisha yangu kuna masomo matatu ambayo niliyasoma na natamani ni share na nyinyi siku ya leo. Kitu cha kwanza, wazazi wangu mimi hawakuweza kupata elimu ya juu, lakini funzo la kwanza walonipa ni walinifahamisha thamani ya elimu. Wakati na miaka 6 baada ya nimemaliza hapa elimu ya chini, nimeenda scholarship Nairobi wakati na miaka 6. Mtu anaweza akasema mapenzi gani mzazi anamtuma mtoto wake miaka 6 boarding, lakini siku ile kwa roho safi wameweza kuniacha ili wanifundishe thamani ya elimu. Kwa hiyo leo walopasi, walofaulu, walomaliza, muitambue kwamba elimu ina thamani kubwa katika ulimwengu wetu. Funzo la pili katika maisha yangu nilopata baada ya kumaliza kusoma, na nimeweza kusoma hadi digrii ya kwanza na ninaendelea kusoma, nikajua kwamba unaweza ukawa na elimu lakini bado huna akili. Sijui umenielewa? Unaweza ukawa na elimu lakini ukawa bado huna akili. Wazazi wangu hawakupata fursa ya kusoma elimu ya juu, lakini leo nawatambua kabisa kama wana akili kuliko mimi. Mimi nafanya kazi na mfanyabiashara mkubwa Mzee Said Salim Bakhresa. Kama mnajua historia yake, pia hakupata bahati ya kusoma elimu ya juu, lakini ningekuwa sina akili nikamwelewa yule, nikatumia elimu yangu kuifahamu akili yake, ndio imefanya nifika hapa, kwa sababu yule akili yake mimi sitoweza kuifikia kabisa, hata na elimu gani. Kwa hiyo tunaweka msingi wa elimu, wanafunzi wenzangu, lakini akili katika ulimwengu lazima tuitafute. Tumefahamiana? Somo la tatu ambayo ni la msingi kuliko ambayo yata connect hivi vitu viwili ni jitihada. Bila jitihada hautofanikiwa. Wazazi wenu wamejitahidi kuwapa elimu, kuwaonyesha thamani, kuwapa akili. Sasa muende mkaonyeshe jitihada. Walopata Division 2 wajitahidi wakienda kwenye elimu ya juu, maanake ipo opportunity bado kupata first class katika elimu ya juu. Kwa hiyo japokuwa umepata Division 2 sasa hivi unaweza ukasawazisha kwa kupata first class au distinction katika elimu ya juu. Kwa hiyo ndugu zangu, wanafunzi wenzangu, wazazi, tuwe pamoja kutambua thamani ya elimu, kutafuta akili na kujitahidi katika maisha yetu. Asanteni sana.